Heaven and the earth. The earth was formless and void, and full of darkness. My spirit roamed upon the surfaces of the water. I created light to separate it from darkness. But most importantly, I created a living creature to take care of my creations and to serve me as my will does, to serve me right. But as I see today, man cannot serve two masters, me and the earth. Angel Gabriel, I want you to go to the earth, the earth in which I myself created. My people have gone against my will because Satan has been holding them in captivity. And the hour of salvation has finally arrived. I have prepared a special person in which my powers shall be manifested on him. Let the thief no longer steal, but labor in disobedience and hard work. Go forth, my son, you have my powers and my blessing.
I will go to the earth, my Lord, and I will save your people.
Hey Ruth. Sasa siku nyingi hatujaonana, unaelekea wapi?
Poa sana. Hujasikia hiyo bash kubwa iko huko tao? Unakuanga nyuma. Hey, na iko huko na ndo naenda saa hii.
Si tungeenda kwanza sasa alafu tutokee ndo uende.
Hapana, nikienda church I think nitachelewa. Acha tu niende.
Kwanza enda.
Ah ah, unajua nikienda church sita make kwenda time. Wakikuuliza niko wapi, waambie mimi ni msick nimeenda hosi, sawa?
Na kinsi.
Ah, wachana na hao, hawezi insist juu wanajua mimi ni msick. Na hizi siku zingine sikosangi, sawa?
Hey, hello babe.
Hello?
Hey, harakisha bana, time inasonga.
Eh, hata nafika. Ni venye nimechelewa tu.
Yeah, nipate hivi hapa hivi kwa grao. Eh, jaribu kuharakisha.
Hata napigiwa simu, acha tu niende. Wewe bye.
Bye.
Habari yako?
Fiti fiti.
Natafuta direction fulani njia ya kwenda katika kanisa la By Faith.
Oh, by faith.
Yeah.
Oh, by faith utarudi tu hivyo venye umetoka.
Oh, nirudi hivi.
Yeah, urudi hivyo.
Aha.
Alafu upige hiyo kona.
Aha.
Kona yako ya left, hiyo church iko tu hapo hivi.
Oh, niende hivi alafu nipige hiyo kona.
Eh, alafu upige hiyo kona ya left.
Okay, sawa, nashukuru.
Fiti fiti.
Nashukuru sana.
Haina noma.
Sawa.
Ama unachukuaga gari.
Ya, tulia tu. Niko sawa.
Sawa sawa. Fiti.
Ngoja.
Hey babes, nilikwambia bana gidhaa. Ona sasa gidhaa.
Ah, hata ni venye tu nilichelewa huko kwa stage. Tena hata tumepatana na dem mwingine wa church hapa. Nikamshow ni venye hata nimeenda hosi.
Ayo, achana nao mafala bana. Ni nini? Nilikuchapia aje? Si ndio janja?
Songe basi.
Ni nini mbaya?
Kichwa, kichwa.
Eh? Ni kwani ulikuwa na shida? Na ni nini mbaya?
Hapana. Kichwa inauma.
Iza jo, iza jo. Wacha nenda ni, wacha nitafute ndai, sawa?
Oh. Ah, sawa.
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Harakisha.
Poa.
Ja.
Kuwa mpole, kuwa mpole. Haya, action.
Wewe mtaribu.
Babe, usikii nimekosa pikipiki.
We, ngoja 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 ngoja, tulia.
Unadai aje? Ni nini?
Ulikuwa umeendea kwa nini?
Pikipiki. Nimpeleke hosi.
Okay, hapa wacha nikwambie kitu kimoja brother.
Mm.
Hapa kuna shida moja.
Mhm.
Kuna mambo ambayo yanafanyika sio mazuri.
Mm.
Wanadamu wanatenda mambo mabaya, lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja.
Mhm.
Hapa kuna kitu ambacho mmeweza, huyu msichana ameweza kukosea Mungu.
Mhm.
Njia za Mungu zinastahili kuenenda kwa njia moja na njia iliyo ya ukweli, sio mambo kufanya mambo tofauti, mambo ambayo hayaeleweki.
Mm.
Kwa sababu ninavyoangalia hapa kuna kitu ambacho hakikuwa kizuri, kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Mm.
Ndio maana huyu msichana akajipata kwa situation, kwa hali kama hii. Unajua ni nini kilikuwa kinafanyika, unaelewa vizuri, si ndio?
Yeah, mimi naelewa.
Lakini hiyo sio njia ya Mungu.
Mm.
Huyu msichana ninapoangalia na kuchunguza vizuri, kuna mahali alikuwa anafaa kwenda, ndiposa akaenda njia ambayo sio ya ukweli na akajikuta katika hii hali. Na hii ni kiboko kutoka kwa Mungu, na Mungu anataka kurekebisha hali kama hii na njia kama hii ili akaweze kukomboa na kuokoa ulimwengu. Lakini kama atakubali kumtumikia Mungu na kwenda kwa njia ambayo inastahili, ataweza kupona na kupata mwangaza katika maisha yake. Nawe ukijua jambo kama hili unastahili kufata pia, nawe uelewe kwamba Mungu ndiye anataka haya mambo yafanyike hivi. Mungu anataka kuukomboa ulimwengu kutokana kwa mambo mabaya, lakini sio kufanya mambo ambayo yanaficha, unaficha uokovu wako, unaficha kitu ambacho Mungu anahitaji. Hiyo haistahili.
Mm.
Navyochunguza vizuri katika macho ya kiroho, naona kwamba huyu mwanadada aliacha njia ya Mungu na akaanza kufata mambo yake.
Mm.
Sasa unapo hata mpeleka hospitalini, unafanya mambo ya kupoteza wakati, maana Mungu anataka kudhihirisha wazi kuwa unapochagua kufata njia yake, unafata njia yake peke yake.
Cheki babe. Ona nikupeleke hosi, usisikize huyu mtu.
Hapana.
Wacha nikupeleke hosi.
Mimi nataka kwenda nyumbani.
Zi, wacha nikupeleke hosi.
Ah ah, ah ah.
Eh?
Ah ah, mimi nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda nyumbani.
Amka nikupeleke hosi. Alafu ukienda home.
Ah ah.
Amka nikupeleke nini?
Ah ah, wacha niende nyumbani, wacha niende nyumbani sana.
Hosi. Sasa unanitoka?
Sitaenda. Siwezi.
Sawa basi.
Dada, Mungu ameweza kuponya siku ya leo, na nataka utambue kwamba Mungu amekukomboa na alitaka ukaweze kufata njia zake. Naye utakapotoka hapa, nenda ukabadilike na ufate njia ya Mungu peke yake. Mungu ametaka kukuponya siku ya leo na amekuletea mambo ya kuweza kupata shida ili ukaweze kutambua njia yake. Bwana ameweza kukuinua, Mungu ameweza kukukomboa na ufate njia yake. Inuka.